Sawishi ya kwamba kazi imefanyika. Kujenga uchumi wa taifa sio jambo la siku moja, sio jambo la mwezi mmoja, sio jambo la mwaka mmoja. Wakati rais amechaguliwa mwaka wa 2022, 2022, uchumi wa Kenya ulikuwa mahali pabaya. Watu wengi wakati wanasikia tukisema hivi wanafikiria tunajaribu kukemea ama kulaumu Rais Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa kiongozi wa taifa. Lakini uchumi wa Kenya haukuharibika kwa sababu ya uongozi wa Uhuru Kenyatta. Uchumi wa Kenya uliharibiwa wakati kwa muda wa mwaka mmoja na nusu ama miaka miwili uchumi ulifungwa kwa sababu ya ule ugonjwa hatari wa COVID-19. Today, if you stop economic activity, even in Nairobi alone for a day, the loss, the economic loss is in billions. As the immediate interior minister, I can tell you without fear of contradiction that every time we had protests in Nairobi, wakati ule mzee wetu wa Addis Ababa alikuwa anasumbuana na rais, every time there was a demonstration in Nairobi and shops would close and then there was all that chaos. For one day, the economic loss was in billions. You can imagine the entire country shut down for a year. Nobody's working. Nobody is doing any business. We are all locked up in our homes. There is curfew. You can't move. You can't sell. That COVID-19 global disruption affected the economy of Kenya big time. And by the time President Ruto was taking leadership of the country, the country was almost going insolvent. The prices of food and essential household commodities was very high. Unga, cooking oil, sukari, vile vitu inatumiwa na mwananchi wa kawaida. You remember kulikuwa na demonstration mambo ya unga. Cause paketi mbili, paketi moja ya kilo 2, 250, 240. So, na upinzani ulikuwa unasema serikali iteremshe unga. Sisi tukikampeni tukasema tutateremsha unga. Sasa, baada ya kazi ngumu na ya kujitolea na ya kimuhanga ya miaka miwili, Rais Ruto kupitia serikali hii amedhibiti bei ya vyakula muhimu ikiwemo bei ya unga from as high as 240, 250 to now around 120, 110, depending on the brand. It is not easy. Kwa sababu huwezi sema unga ishuke kwa mdomo. You must address the economic fundamentals that are making the price of unga high. It has not been easy. Fertilizer subsidies, many interventions, and today the price is half of what it was in 2022. Other than that, fuel prices were as high as 217 a liter. It's gone down. It's going down every month. It will continue going down, even in the coming days. Inflation, prices of essential commodities was rising almost every day. Inflation was 9.6%. Today, inflation is about 2.7 to 3%. The strength of the Kenya shilling, the shilling was very weak. The shilling was weakening every week, every day. It rose up to 167 shillings per dollar. Today, for more than a year, the shilling is oscillating between 127 and 130.
Ni kweli ama si kweli? Na wewe ukiwa mtu wa Isiolo, ukiwa mtu wa Garbatula, unauliza sasa dola inahusu mimi, nahusika na dola namna gani? Inanisaidia na nini? Nitakueleza. Watu wengi wetu kule mashinani wananunua vitu nyingi za nyumbani, manufactured, some of the manufactured household items, most of them are imported from China and other countries. The people who bring that mali mali ile inauzwa pale Isiolo town, they bring them from China. They pay, they have to convert their money, Kenya shillings, into dollars to import. So if the dollar is weak, the way it was weak, you need more dollar, more shillings per, if the shilling is weak, kama shilingi ni dhaifu vile ilikuwa, you will need more shillings to get $1. You will use more Kenya shillings to import one container from China because you need more shillings per dollar. Hiyo price ambayo itauziwa ule mtu ako pale Kina itakuwa juu kwa sababu mwenye kuleta zile vitu kutoka ng'ambo ametumia pesa zaidi kuleta zile vitu, because you have to convert your money into dollars because huwezi lipa in Kenya shillings. Lakini shilingi ikiwa na nguvu kama sasa inaendelea kupata nguvu, you use less shillings per dollar, you use less money per container, the price that will go to the customer hapo kwa ground itakuwa afadhali kidogo. So there is a connection between how much money you spend, your expenditure, and the strength of the currency. For every person, hata ule ako in the remotest part of Kenya. So rais, hiyo ndio kazi amekuwa amekifanya katika miaka miwili. It would have taken longer, but God was gracious, and then somehow we were able to manage. Now, those things do not translate directly into people's income, but they are important. They have the things I have said: low inflation, stronger shilling, low interest rate, fuel prices that are manageable, prices of essential commodities that are manageable. Those things are called macroeconomic indicators, and they're important for us now to do the programs that bring money to the pockets of mwananchi. Without addressing inflation, the strength of the currency, interest rates, etc., you cannot have the kind of programs now we want to roll out to increase money in the pockets of mwananchi. And therefore, the last 2 years, that is the work government has been doing. Today, we're in a better place.